Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo bwana niko na GOODLUCK GOZBERT. Mimi namuitaga Simba wa Gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari?
Salama.
Salama sana.
Bwana mpole hivyo. Au ni kawaida yako?
Kuna tofauti kati ya upole na ukimya.
Na ukimya. Mimi napenda kukuita Simba wa Gospel. Wewe nikikuita hivi si fresh tu.
Sijisikii vizuri kabisa.
Kwa nini?
Yaani kwa nini niitwe Simba wa Gospel na wakati kuna Simba wa Yuda?
Simba?
Wa Yuda ambaye ndio Simba wa Gospel mwenyewe.
Ulivyoona ile clip ya Rose Muhando akitolewa mapepo.
Na uhakika wa 100% ulifurahi sana.
Mimi sikufurahi.
Kwa sababu unachotamani waimbaji wote wa Injili wadhalilishwe, wafedheheshwe, wafike hatua waonekane waga hawaombi, waonekane kama yani. Umeniuliza hilo swali. Ila kwa ufupi ni kwamba video niliona, nilijisikia vibaya kama ambavyo watu wengine wote wanaweza kujisikia vibaya wakiona, kama ambavyo mzazi mwenye mtoto akiona kitu kile anaweza kujisikia vibaya au akaumia. Sikujisikia vibaya kwa sababu ya mapepo au mtu kusema anatolewa mapepo, no, no, no. Nilijisikia vibaya kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa wa Rose Muhando. Nilijisikia vibaya kwa sababu Rose Muhando ndio mwimbaji pekee wa muziki wa Injili ambaye amepelekea muziki huu wa Injili si leo hii tunaweza kujivunia tukasema bwana, Tanzania kuna muziki wa Injili. Ni moja kati ya waimbaji ambao wamefanya kazi kubwa sana ya muziki wa Injili. Kwa hiyo kuona leo hii watu wanashabikia kwenye mitandao, kwenye nini, wanaona tu okay poa, basi fresh, okay, bwana ndio hivyo, ilikuwa hivi na hivi, kaenda hivi. Sijapenda. Sina comment yoyote ya kuongea kuhusu ile video, lakini sio video ambayo nilifurahishwa nayo.
Kuona pia pale aliyebugi ni mchungaji kufanya maombezi na kusambaza clip, si ndio?
Hayo mimi siwezi kuyaongelea. Sio mambo yangu kabisa, siongelea.
Ukutana na Rose Muhando sasa hivi utamwambia maneno gani mawili tu?
Rose tunakutana mara kwa mara. Tunakutana sana kwenye mikutano. Nikutana naye nitamwambia. Sina haja ya kumwambilia kwenye TV bro.
Oh, GOODLUCK GOZBERT bwana. Sasa hivi tunakaribia kufunga mwaka. Kuna kitu kingine kipo jikoni.
Mimi na kazi nyingi. Na kazi nyingi na surprise. Kwa kama ipo utaiona. Kama haipo hutoiona. Ukifika wakati wa kazi kuonekana itaonekana.
Sijakuona kwenye harusi ya Paul Clement.
Nilikuwa na event nyingine, lakini Po ni ndugu yangu na kama unanifuatilia kwenye page nime share juu ya ile furaha yangu juu ya yeye kuoa na
Natarajia soon wewe utaoa.
kaka, mnajua sana kuwazingua waimbaji wa Injili, unajua? Yaani kila mkiona mtu kafanya hiki mnaongelea nini, mnafurahia.
Tunafurahi mkioa.
No, wewe umeoa na kuzidi nini mimi?
Bado. Baadhi ya vitu, umri.
Mfano nini? Umri. Wewe unajua umri wangu?
Hapana.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
1978.
Sasa wewe si babu yangu kabisa. Anza kuoa wewe afu tuzungumze habari ya GOODLUCK ya.
GOODLUCK lini?
Nikuulize wewe, wewe lini ukioa tunaoa?
Bado nipo kwanza.
Basi jibu langu lako.
GOODLUCK. Okay, ukutokea kwenye harusi ya Paul Clement.
Kulikuwa na uzinduzi wa Muna Foundation ya Patrick, moja kati ya waimbaji ambao yani yule dogo ambaye alifariki alikuwa ni moja kati ya marafiki au mashabiki wa muziki wangu. Na unajua kufiwa na mtoto ni kitu kikubwa sana ambacho wewe labda unaweza ukielewe kwa sababu hata sasa hivi unafikiria tu swala la kuoa. Hujui hata swala la mtoto linaweza kuwa na uzito gani, unaelewa? Lakini kufiwa na mtoto mimi naelewa kwa sababu nakumbuka wakati niko mdogo, popote ninapoenda, yani mzazi yuko radhi anipige sana kwa sababu sikuaga. Muda wote yuko na pressure. Sasa mtoto kutoka huo umri wa udogo mpaka kuja kuwa mtu mzima ni kama mzazi anakuwa na pressure muda wote. Yule mtoto Patrick alikuwa shabiki wangu mkubwa sana na amewahi kurekodi hata video, aliwahi kwenda kwenye interview moja kwenye TV moja akazungumza juu ya muziki wangu, akaulizwa wimbo gani naupenda akauimba. Bahati mbaya ni kwamba toka awepo kwenye maisha ya kawaida sikuwahi kupata nafasi ya kuonana naye uso kwa uso. Toka nipate zile clip za video sikuwahi kumuona, hata nilipopanga nitaenda kumuona sikupata nafasi ya kumuona. Nafasi pekee niliyokuja kupata kuona ni kumuona mzazi wake, na tena namuona kwenye msiba. Umeona? Wakati wa msiba, wakati wa mazishi na kila kitu nilikuwa Kenya, tulikuwa tuna project ya video ya Nipe. Kwa hiyo sikupata kabisa nafasi ya kumuona. Mama yake aliponipa kadi ya mwaliko, alinipa kabla hata ya harusi ya Paulo kupangwa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nyingi na nilikuwa tayari na hiyo ratiba, na bahati mbaya au nzuri ni kwamba vyote vilifanyika kwenye wakati mmoja. Kwa hiyo sikuweza kuhudhuria kwa sababu nilikuwa na event nyingine. Ningeweza kujibu easy kwa urahisi kabisa kwamba bwana sikuhudhuria kwa sababu nilikuwa kwenye ratiba nyingine. Naona ni kama Umeing'ang'ania ili ionekane kama da jamaa alizingua akutokea kwenye harusi ya mwenzake na nini na vitu kama hivyo, lakini sikuhudhuria kwa sababu hiyo, na ilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Na namshukuru Mungu tu kwamba Paulo amepiga hatua nyingine kubwa sana ya kimaisha ambayo kila mmoja wetu anaifikiri na anaitarajia. Kwa hiyo kwa sisi tunampongeza, kila laheri kijana kwa pingu za maisha. Ya, tuko pamoja.
Mnafuata. Mpo nyuma.
Tunafuata kama ambavyo wewe utafuata kufa au na binadamu mwingine yote mwenye mwili.
Umeliongelea kufa.
Kufa kupo. Kuna kitu niliandika juzi, nikaandika hivyo, ukimwambia mtu au kuwepo miaka 1000 iliyopita, anacheka, anafurahia, anasema ah, sikuwepo, kwa nini? Ile ukimwambia miaka 1000 ijayo hautokuwepo, anakuchukia, anaona kama umtakii mema. Kaka, kufa utakufa, kufa nitakufa, anayetushuti atakufa, wanaotazama watakufa, kwa sababu kufa kupo. Yani utake usitake, lazima utakufa.
Utakufa tu. Utatangulia tu. GOODLUCK. Utatangulia tu.
Kutangulia mimi lazima, na nitakaowaacha pengine wananitazama, nitakaowaacha pengine hawajazaliwa.
Mimi nitafuata. Mimi nitafuata.
Yes, of course.
Wewe umeniambia mimi nitatangulia. Wewe utafuata.
Sio naogopa hivyo kifo na unajiita ni Mkristo. Biblia inasema hivi, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa mtu anayemwamini Kristo, yani kufa sio big deal. Hatuogopi kufa. Muziki umeanza mwaka 2005. Ukizungumzia 2005 mpaka kufika leo, unaweza kujua ni miaka mingapi. Na hiyo miaka yote imekuwa ni ya kuachia nyimbo, ni miaka ya huduma kwangu mimi. Lakini wewe ukiangalia unaona tu ameachia wimbo huyu. Kaanza mwaka gani? Mwaka ulionijua wewe sio mwaka nilioanza huduma. Unaelewa? Ni kama tu ambavyo mwakani kuna mwimbaji mwingine au kuna mhubiri mwingine ambaye utamjua, ambaye wewe umemjua mwaka huu, lakini wako ambao walikuwa wanawahudumia kabla ya wewe. Ndivyo dunia ilivyo na ndivyo kila kitu kilivyo. Tukizungumza kwa kesi ya kiki, unazungumza injili, unazungumza iliyo kweli. Kiki ni uongo, si ndio? Havipatanagi hivi vitu, haviendi. Yeah.
Haviwezi kabisa kweli. Mtu aweke kiki kwenye mambo ya gospel na kusikika.
Ni hata Biblia inakwambia ndio yenu na iwe ndio, na sio iwe sio.
Bwana, tumeona umepost picha ukiwa na Dogo Janja bana. Kitu gani pale mlikuwa mnachanganya? Kumbe mnakutanaga na wale waimbaji wa Bongo Flava.
Tulikutana kwenye event ambayo nimemaliza kuizungumzia. Mimi nakutana sana waimbaji wa Bongo Flava. Nakutana na watu ambao hawajaokoka, nakutana na watu wote wote ambao wewe unahisi labda mimi siwezi kukutana nao, tunakutana.
Na wanasikiza sana nyimbo zako.
Sasa kuhusu hilo sijui.
Eh?
Kuhusu hilo sijui, ila kukutana tunakutana.
Vipi bro, gym hatuingii?
Gym kufanya?
Vipi bro, gym hatuingii?
Gym kufanya?
Mazoezi kidogo.
Siwezi kuongelea hilo. Kama sijaenda sijaenda. Kama nitaenda utaona. Yeah.
Okay, neno la mwisho la kushare na mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi.
Nawapenda. Mungu awabariki, endelea kumwombea GOODLUCK. Tuko na changamoto nyingi sana. Endelea kuombea Masanja TV, ombea vijana kama hawa. God bless you.
Masanja Television, we do gospel.